Watahiniwa 16,709 wa kidato cha nne wanatarajiwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya sekondari Novemba 5 mwaka huu visiwani Zanzibar. Miongoni mwa watahiniwa hao wasichana ni 8,569 na wavulana ni 6,210. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, amewasisitiza wanafunzi kuzingatia kanuni na kufanya mtihani bila udanganyifu ili kuepukana na changamoto ya kufutiwa mitihani. Mtumwa Said anaeleza zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, amesema vituo vitakavyotumika kufanyia mitihani kwa Unguja na Pemba kuwa vituo 164 vya serikali huku vituo binafsi vikiwa 48.
Skuli za serikali jumla ya wanafunzi wote kwa jumla wake watakuwa ni 14,779, na kwa skuli za binafsi kama ambavyo nimesema ni watakuwa 1,930. Na kwa upande wa kidato cha pili vile vile tutakuwa tuna mitihani ambayo nayo itafanya baada ya kumalizika mitihani kidato cha nne, ambapo jumla ya wanafunzi 34,789 wote wanatarajiwa kufanya mtihani kidato cha pili, wakiwemo wanawake 18,174 na wanaume ni 16,615.
Katika hatua nyingine, kamati ya elimu mkoa wa Mjini Magharibi na mkoa wa Kusini Unguja zimetakiwa kusimamia vizuri mitihani ya taifa ya kidato cha nne kwa kuweka miundombinu itakayodhibiti matukio ya udanganyifu kwenye mitihani yao.
Anayepaswa kufanya mitihani ni yule ambaye amekizi vigezo na sifa za kufanya mitihani. Mwalimu mkuu yeyote atakayemruhusu kufanya mitihani mtu ambaye hana sifa, tunaanza kumnyima sifa yeye ualimu mkuu wake.
Akiwasilisha taarifa kamati ya elimu ya mkoa wa Mjini Magharibi, katibu tawala wa mkoa huo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo Hamida Musa amesema kamati yake imebaini kuwepo kwa mapungufu katika vyumba vya kuhifadhia mitihani kwa baadhi ya shule.
Hatujaridhishwa kama kamati na strong room zinazoandaliwa na hizo skuli, na siku ya Jumapili tutakapokwenda zile skuli ambazo tutaona kwamba bado hawajarekebisha, basi tutazizuia kwanza mpaka marekebisho yafanyike.
Hii moja kwa moja inakuja kwetu sisi Wizara ya Elimu. Na sisi tuseme kwamba kwa upande wetu basi tutahakikisha kwamba hayo yanafanikiwa vizuri katika kuhakikisha kwamba vyumba vya kuhifadhia mitihani yetu ndani ya skuli zetu basi vinakuwa katika uimara mzuri.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imeendelea kuwasisitiza wazazi wenye tabia ya kuwanunulia watoto wao mitihani kwa ajili ya kufanya udanganyifu na kusema kwamba jambo hilo halikubaliki, hivyo wazazi wawe makini kuhakikisha kwamba watoto wao wanafanya mitihani kwa usalama zaidi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.